Sana Rais wa Nage, Mheshimiwa Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya vijana, pamoja na Mheshimiwa Mwakilishi kupitia tiketi ya vijana, pamoja na viongozi wote, meya na wengine, salamu aleikum. Mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu kama alivyosema rais, mimi nishawahi kucheza Nage, kwa hiyo mzuka wa Nage na ufahamu, na naamini wachezaji wanatamani firimbi ilie ili waanze kazi. Moja kwa moja nitaenda kwenye ufafanuzi wa machache yaliyozungumzwa. La kwanza ni suala zima la zawadi za mwaka jana. Mimi niseme tumechukua jitihada kubwa ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Ayubu. Ameahidi kwamba hizo zawadi ni deni kwake na amesema atazileta, na mimi nitahakikisha zawadi zinafika. Kwa hivyo nikuombeni mwe wavumilivu, munipe fursa ya kuzisimamia, kwa sababu nafahamu kiongozi mwenzangu ana majukumu mengi, lakini nia anayo, kwa sababu mechi zilizopita nyingi tumeona jinsi alivyotuunga mkono. Kwa hivyo hili la mwaka jana kushindwa tusimtupie lawama, lakini yeye ameahidi, mazali ametoa ahadi atatekeleza. Na kwa sababu tulikuwa na sherehe za Mapinduzi, zilikuwa na mambo mengi, kila mtu alikuwa na majukumu mengi katika mkoa wake, katika maeneo yake, imekuwa ni tatizo kidogo kuweza kukutana na kuweza kukabidhiana, lakini ninabeba jukumu hilo, zawadi mimi nitazifuatilia na hata wizarani kwangu mtakuja kuzipokea zawadi hizo kutoka kwangu. Lakini swala la pili, swala la usajili, imezungumzwa hapa kwamba chama cha Nage ni kichanga, usajili ni 500,000. Yupo hapa mwanasheria wetu, hili naomba ulibebe. 500,000 kwa chama cha Nage haiwezekani. Kakae na wenzako muone namna ya kuwapunguzia, kwa sababu kulipa lazima walipe, ndio utaratibu, ndio sheria, lakini sio 500,000, kwa sababu hichi chama na mimi nakubaliana kwamba bado hawajaweza kujiendesha. Kwa hivyo naahidi kwamba usajili utapatikana kwa wakati kabisa. Nishamuelekeza mwanasheria wangu na hili atalichukua, na nikupongeze kwa kufika hapa, kwa sababu michezo yote ni michezo ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja, kwamba mbunge wangu amesema sote ni kitu kimoja, na isitoshe sote tuko jimbo moja la Chumbuni. Michezo ituunganishe, michezo ituongezee mshikamano na upendo, hususan michezo hii ambayo tunaicheza kwa ajili ya kudumisha historia ya Mapinduzi. Kwa hivyo tusiye tukaondoka hapa aliyeongoza kwa magoli akamchukia ambaye hakuongoza, au aliyekuwa hakuongoza akamchukia ambaye ameongoza. Hapana, tuwe kitu kimoja. Michezo ni furaha, michezo ni umoja, michezo ni amani, tushirikiane kwa pamoja. Lakini jengine nataka niseme, Mheshimiwa mbunge ameahidi hapa kuchangia nauli za wale watakaobahatika kwenda Dar es Salaam Kinondoni, na mimi waziri wenu nitadhamini chakula cha siku zote nazo mtakazoishi huko Dar es Salaam Kinondoni. Lakini pia nisisitize hapa kwenye suala la usimamizi. Rais wa chama cha Nage una jukumu kubwa la kuhakikisha usalama wa mabinti wetu unakuwa wa kutosha. Nitafuatilia kwa karibu sana safari hiyo, na pale nitaendelea kutafuta wadau waweze kutusaidia, ikiwezekana japo posho ndogo tu iwepo kwa ajili ya wachezaji wetu. Nitapenda kuona posho hiyo inawafikia walengwa kwa lengo la kupata moyo na kupata hamasa, kwa sababu si kila mtu anaweza kucheza netball, basketball, wengine ndio hawa wanaishia kwenye Nage. Na mimi nipongeze sana chama hichi cha Nage kwa kuupaza mchezo huu. Kwa kweli ulikuwa ni mchezo tu wa mitaani, lakini sasa hivi tunakwenda ku officialize. Na ndio maana mwanasheria wangu nimemwambia afuatilie hili swala la usajili ili tuweze kutambulika rasmi kiserikali kabisa. Kwa hivyo mimi niwaombe muwe watulivu, na mimi nitakaa na chama chenu cha Nage tuweze kupanga utaratibu maalum, ikiwezekana kutengeneza mfuko ambao utatuwezesha kuendesha mechi zetu za Nage. Kwa hivyo hilo nalibeba, nachukua ahadi hiyo. Lakini jingine niseme, kwa ajili ya kuchangia mfuko huo hapa hapa kwa kuanzia, Mheshimiwa Mbunge, najua umebeba hilo jukumu na utashirikiana na Mheshimiwa Mwakilishi, kwa sababu kwa mkoa wa Mjini maanake nyinyi ndio ambao nakutegemeeni kwenye kumsaidia kazi zangu. Naomba sana mimi mbunge na mwakilishi tutachanga 500,000 ambayo itakuwa jumla ya 1,500,000, hiyo ikawekwa kwenye mfuko wetu wa Nage. Ikitokezea hata Mchezaji wetu ameumia, mchezaji wetu anaumwa, amepata tatizo, basi angalau ile pesa iweze kusaidia. Mwisho kabisa, nataka niwaambie mabinti wangu, ndugu zangu, hii Nage isitufanye tunacheza hapa tu tunaondoka. Nataka tutengeneze mfumo maalum wa kuandaa mechi, halafu zawadi iwe ni kitu ambacho kitatusaidia katika shughuli zetu za kiuchumi. Tukipeana jezi tu na zile tights za kuvaa hazitoshi, kweli si kweli? Angalau tupeane zawadi ambayo tukikaa kama wasichana tunatengeneza mazingira ya kujiajiri wenyewe, kwa sababu nafahamu changamoto ya ajira ni kubwa, na si kwa Zanzibar pekee yake, bali ni dunia nzima. Sasa lazima tubuni mbinu za kuhakikisha tunatengeneza mikakati maalum ya kutengeneza ajira kupitia mchezo wetu. Kwa hivyo mimi nabeba jukumu hili la kukaa na kamati ya Nage kuweza kuandaa. Tunaweza tukatengeneza mazingira tukacheza Nage, zawadi ikawa kikeri. Kikeri kile kikabeba mizigo, kikawa kinaingiza pesa angalau kila mwisho wa mwezi ikawa inatoa kwenye akaunti, vijana wakaweza kujiajiri wenyewe. Lakini ndani ya Nage hii tukafungua vikundi vya kukopeshana vitu vidogo vidogo, kanga, sabuni na vitu vingine, ili pesa ikawa inaingia kule, lakini na sisi tukawa tunapata bidhaa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hivyo nikuombeni vijana wenzangu, sasa hivi mkikaa msifikirie tu kupeana jezi na tight, fikirieni makubwa zaidi, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukaenda ukawa na familia, ukawa mama, ukawa na watoto. Lazima uwe na chochote cha kuweza kujisaidia, si tu kwa kuajiriwa, lakini pia kwa kuweza kujiajiri wenyewe. Niko tayari kwa hilo, tutashirikiana kwa pamoja tuweze kuimarisha mchezo wa Nage, lakini pia tuweze kuona mchezo wa Nage unatuletea ajira.